Blaza George.
Habari yako?
Safi, mambo anasemaje?
Safi, shwari.
Safi, basi imekuwa kama bahati kukutana na wewe. Sio mbaya madhali leo tumekutana.
Jambo la msingi ilikuwa wewe natakiwa utafute namba yangu then unipigie simu.
Uko sahihi.
Vipi ulikuwa unasemaje?
Twende kwenye pointi.
Ndio.
Unajua Mr. George, iko hivi. Kuna uvumi ambao uliovuma hapa mtaani. Inasemekana kwamba Mr. George unatembea na mke wangu. Sasa unavyoshtuka hivyo kumaanisha kwamba uelewi yani.
Ila sio walimwengu wana mambo. Kwa hiyo hii ina maana mji huu umeamua yani unisingizie mimi kutembea na wake za watu.
Wahenga husema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja.
Kwa hiyo maana yake unamaanisha kuwa wewe umeungana na watu wa mji huu ya kuwa mimi natembea na mkeo, si ndio?
Hapana. Nina imani kama tungeungana basi mimi ningekutana na wewe kwa utofauti. Lakini nimeamua tukutane kama mapatna ili tuyazungumze. Si umenielewa vizuri? Nipo katika kuchunguza. Si umenielewa vizuri? Na kama vile unatembea na mke wangu, basi ningekuomba achana naye. Tena usiwe karibu naye kabisa.
Sikiliza nikueleze. Ndio maana nasema unaposema kama unatembea inamaanisha ndani ya moyo wako wewe unaamini ya kuwa mimi natembea na mke wako. Hali ya kuwa hicho kitu hakipo kabisa. Hivi wewe huu mji una wanawake wangapi? Wanawake wangapi wazuri ambao hawajaolewa, wanatafuta ndoa? Mimi ni waache hao wote nije kutembea na mke wako wewe. Ina maana mke wako ni mzuri kuliko ina maana wote watu wa kijiji hiki, wa mji huu. Umeona bana? Alafu isitoshe mimi na mke wangu. Sawa bana. Kwa hiyo niachane kwa na nimwache mke wangu mimi nitembee na mke wewe.
Basi mambo yasiwe mengi, limepita hilo. Samahani kwa usumbufu, samahani kwa muda wako.
Hamna shida, hamna.
Nashukuru.
Haya. Ila kitu kingine, kuwa makini sana na maneno ya watu.
Haina tabu, haina tabu.
Sawa.
Sijakuona kwenda kwa ajili ya kufanya usafi.
Vipi?
Nimepita ndani huko kuna ng'aa hatari yani.
Mm.
Nakupendea hapo tu mke wangu.
Mm.
Lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo sometimes inakuwa niko sawa.
Vitu gani?
Hivi acha nikwambie, kuna uvumi ambao nausikia hivi, ni kweli?
Kitu gani?
Ni kidogo tu lakini kikubwa. Watu wanavumisha kwamba wewe unatembea na George.
Joji? Ndo nani?
Yaani unavyoulivyo jina hili George, George ndio nani? Yaani kama vile umjui kweli kabisa, na kati ni mtu ambaye tunaishi naye hapa hapa mtaani.
Mimi simjui.
Kweli?
Wewe.
Sawa. Waswahili wanasema ukitaka kuzunguka mbuyu unaweza kuuzunguka, ila kuna njia ya shortcut. Sasa hapo itakapopita njia ya shortcut ndio itajulikana.
Haya, taratibu, wakati ukiwa unazunguka huo mbuyu usije ukaukumbatia.
Sawa? Haina tabu. Na ulisha nani?
Ulishaandaa vyakula?
Nishaka pale mezani kwa hujapitia.
Mimi nilikuwa nakuangalia wewe kwanza, nikajua huko na George.
Aish. Yaani wanaume wengine hawa wanapenda sana kutafutaga tu asubuhi asubuhi. Potezaga watu mudi za kazi. Yaani wakoje.
Hodi.
Karibu.
Asante. Karibu.
Ngoja nakuchukulia kiti.
Mimi sikai.
Kwani vipi?
Ila nimekuja kukupa onyo.
Kivipi yani?
Nimesikia unatembea na mume wangu.
Umesikia? Ndio. Ina maana kutembea naye naenda naye sehemu au unatembea naye kivipi? Hebu niambie.
Wewe ni mtoto mdogo, unatoka kimapenzi na mume wangu mimi.
Una akili timamu kabisa wewe. Ushawahi kuniona naye?
Nina akili timamu na ndio maana nimekufuata.
Ushawahi kuniona naye?
Na ndio maana nimekufuata Eliza. Kwa nini unatoka kimapenzi na mume wangu? Huna haya wewe? Si una mume ndani wewe? Hakutoshelezi. Hakutoshelezi wewe mume wako mpaka unaenda kutembea na mume wangu mimi? Eh? Au kwa sababu ya pesa? Eh?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mwanamke akishamiliki wanaume wawili pia ni rijali. Sio mwanaume peke yao kumiliki wanawake wawili ulijali. Nami pia ni rijali. Ndio kumiliki mumeo na mmiliki mume wangu. Wewe utakuwa una matatizo.
Unaposema tuheshimiane, wewe ndio unanikosea heshima mimi. Usingetoka na mume wangu. Huyo mume wako hakutoshelezi uko ndani? Eh? Hautoshelezi mume wako mpaka unakuja kutoka na mume wangu mimi? Eh?
Nisikilize nikwambie.
Wewe una tamaa. Hizo ni tamaa.
Wala sio tamaa.
Hizo ni tamaa za pesa. Wewe au mume wako hakutoshelezi uko ndani?
Kwani mkwambia mimi nina shida ya pesa?
Kwa nini sasa unatembea na mume wangu? Mwanamke mzima. Eh? Eliza.
Una nini? Nikuulize wewe, mumeo anayekuwa kuja na kwangu mimi ambapo namiliki, kama mume wangu angekuwa hatoshelezeki na yeye ningesikia tatizo, lakini tatizo lipo kwako.
Sasa nakupa onyo. Naondoka.
Ili
Ila ukiendelea kutembea na mume wangu, nikienda kijijini, nikirudi hapa usije kuniomba msamaha. Muuni mkubwa wewe.
ndugu yangu, ni sasa umechukua maji umetia kwenye kinu, yanakumwagikia mwenyewe.
Kwenda huko wewe.
Oh, shemeji.
Niambie.
Habari yako?
Safi mzima.
Safi, mambo anasemaje?
Safi kwema.
Kwema, nipe ripoti.
Safi vipi hali?
Bwana, mbona unajua kali? Unaelekea wapi?
Naelekea hapo gengeni, sio naona unaelekea huko ndani.
Mimi nafika nyumbani. Naona unajua kali afu shemeji ni mtu mwenye gari, mwenye nini. Umekuwaje pa kutembea na kijua kama kinga? Sasa nakupeleka tu jamani chafu.
Unajua tena tumbo bana limetoka kula. Sasa na mume wangu mwenyewe yuko kazini.
Ah, ametoka. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka tukijadili. Ila imekuwa vizuri kwa sababu tumeonana. Ingawa nilitaka nikutafute, lakini pia imekuwa vizuri kwa sababu tumeonana. Si umeelewa? Ili tuangalie tunafanyaje. Kuna taarifa hapa mtaani zinavuma sana kuhusiana na mume wako.
Taarifa gani? Taarifa gani?
Inasemekana mume wako anatembea na mke wangu.
Na wewe unalijua hilo shehe?
Nalijua na ndio maana nikaja nikakuambia na wewe kwa sababu nilishalifuatilia nikaangalia, lakini watu wengi yaani wanalidisi muda mwingi na metapakaa sana hapa mtaani. Kwa nikaona si vema nikutafuta, lakini uzuri tumeonana, limekuwa jambo zuri. Sasa sijajua wewe taarifa unazo?
Mimi mkeo nilimfuata juzi na nilienda kumuonya aachane na mume wangu, lakini imekuwa vigumu sana kuwaachanisha.
Aha.
Sasa sijui tunafanyaje.
Kikubwa ili jambo si dogo. Mimi ninachokiona, jaribu kupambana kwenye ndoa yako kama mwanamke, na mimi nitapambana katika ndoa yangu kama mwanaume, ili tujue hawa wanaachana vipi.
Kivipi? Sijaelewa.
Itabidi iwe hivyo, yaani hapo haina jinsi, kwa sababu na imani wewe unampenda sana mume wako na mimi nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo wewe tumia nafasi yako na mimi nitatumia nafasi yangu kama mwanaume ili kujua nini kinafanyika. Si umeelewa vizuri?
Tajaribu, lakini sidhani, maana imekuwa vigumu sana kuwaachanisha.
Tutafanya ili iwezekane. Si umeelewa? Ili tusipoteze haki za ndoa zetu.
Basi haya shehe, mimi acha niende gengeni hapo, maana tumbo hapa lina lialia.
Sawa. Mimi nisikucheleweshe bwana, maana ndio hivyo, njaa inauma, nyoto wa kike. Haya.
Haya, bye.
Sawa.
Brother George.
Habari yako?
Safi, mambo anasemaje?
Safi, shwari.
Safi, basi imekuwa kama bahati kukutana na wewe. Sio mbaya madhali leo tumekutana.
Jambo la msingi ilikuwa wewe natakiwa utafute namba yangu then unipigie simu.
Uko sahihi.
Vipi ulikuwa unasemaje?
Twende kwenye pointi.
Ndio.
Unajua Mr. George, iko hivi. Kuna uvumi ambao uliovuma hapa mtaani. Inasemekana kwamba Mr. George unatembea na mke wangu. Sasa unavyoshtuka hivyo kumaanisha kwamba uelewi yani.
Ila ese walimwengu wana mambo. Kwa hiyo hii ina maana mji huu umeamua yani unisingizie mimi kutembea na wake za watu.
Wahenga husema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja.
Kwa hiyo maana yake unamaanisha kuwa wewe umeungana na watu wa mji huu ya kuwa mimi natembea na mkeo, si ndio?
Hapana. Nina imani kama tungeungana basi mimi ningekutana na wewe kwa utofauti. Lakini nimeamua tukutane kama mapatna ili tuyazungumze. Si umenielewa vizuri? Nipo katika kuchunguza. Si umenielewa vizuri? Na kama vile unatembea na mke wangu, basi ningekuomba achana naye. Tena usiwe karibu naye kabisa.
Sikiliza nikueleze. Ndio maana nasema unaposema kama unatembea inamaanisha ndani ya moyo wako wewe unaamini ya kuwa mimi natembea na mke wako. Hali ya kuwa hicho kitu hakipo kabisa. Hivi wewe huu mji una wanawake wangapi? Wanawake wangapi wazuri ambao hawajaolewa, wanatafuta ndoa? Mimi niwaache hao wote nije kutembea na mke wako wewe. Ina maana mke wako ni mzuri kuliko ina maana wote watu wa kijiji hiki, wa mji huu. Umeona bana? Alafu isitoshe mimi na mke wangu. Sawa bana. Kwa hiyo niachane kwa na nimwache mke wangu mimi nitembee na mke wewe.
Basi mambo yasiwe mengi, limepita hilo. Samahani kwa usumbufu, samahani kwa muda wako.
Hamna shida, hamna.
Nashukuru.
Haya. Ila kitu kingine, kuwa makini sana na maneno ya watu.
Haina tabu, haina tabu.
Sawa.
David. David. Kwa ina maana unisikii? Tunaongea na wewe. Kwani wewe vipi? Kwani una nini?
Eliza, ina maana hujui mimi na kitu gani?
Ningekujua nisingekuuliza.
Hivi kwa nini unapenda kunifanya mimi mtoto mdogo?
Kivipi? Nishawahi kutuma kibakuli humu ndani? Nishawahi kutuma nani kitunguu humu ndani? Kwani una nini?
Haimaanishi hivyo. Tuna muda gani mimi na tujafanya tendo la ndoa?
Kwani kumbe ni tendo la ndoa?
Kidogo tu.
Mimi tumbo inaniuma.
Tumbo inauma. Kidogo sana.
Kwani wewe ndio unazichemsha kila siku?
Eliza.
Sasa mimi nitumie dawa za hospitali, nije nitumie hizi dawa za humu ndani, siwezi kuzichanganya. Acha niendelee kwanza kutumia za humu ndani.
Sasa Eliza, hivyo ndo maana yake nini? Mbona nashindwa kukuelewa? Wewe unaumwa tumbo. Kama unaumwa tumbo, twende hospitali. Hizo dawa unazochemsha huko ndani kila siku unachemsha dawa. Kila siku and for every day iendayo kwa Mungu, wewe unachemsha dawa. Sioni unachochemsha mimi.
Kwani unataka David, kwani unataka nini?
Unajua ninachokitaka, unanichanganya. Yaani unanichanganya. Inamaanisha kabisa ni wewe unashindwa kufanya tendo la ndoa na mimi kwa sababu ya huo mpumbavu wako. Na hiko kitu kinachoongeleka kiko sahihi. Sasa ni kweli ndo nakiamini sasa.
David, tunavunjiana heshima. Na kuheshimu unajua.
Najua kama unaniheshimu.
Ila unapoenda napo sipo. Mimi sipendi kabisa masuala hayo. Una uhakika nayo?
Sasa kama wewe upendi, kwa nini unitimizie mimi haki zangu za msingi?
Sasa mimi sinakwambia naumwa au huoni mimi kila siku sufuria zile jikoni na kuchemsha zile dawa au?
Wewe unaumwa, unaumwa, unaumwa. For every day wewe unaumwa. Yaani wewe unaumwa.
Bwana, nimeshakwambia basi elewa.
Eliza, tambua kile kilichokuwa na mwanzo kitakuwa na mwisho, mke wangu. Shemeji, kwanza samahani kwa kupotezea muda wako. Maana pia samahani kwa kukuita sehemu kama hilo ujificha, najua huku kwenye majani majani, lakini nimeona Swala tukiendelea kukutana mbele za watu na sisi tutaleta picha nzuri hapo mtaani. Si umenielewa? Kingine, nimejitahidi sana kupambana kwenye ndoa yangu. Nimejitahidi mno, nimehangaika huku na kule, nimefanya kila aina ya mbinu. Nimetumia kila aina ya njia. Lakini da, imeshindikana. Na katika mazingira ya kushindikana, nimefikia stage sasa hivi mpaka mke wangu naye ananyima unyumba kabisa. Nimefikia stage na miezi 6 sijaingiliana na mke wangu. Sasa nakuwa mwanaume wa aina gani kwa mazingira kama haya? Nifanye nini ni swali ambalo najiuliza. Na jibu lake linakuja sijui. Sasa labda shemeji yangu utakuwa na mawazo, nini tufanye?
Kwanza pole shemeji yangu. Maana mimi mwenyewe hilo jambo lipo kwangu na mimi hivyo hivyo. Mimi mwenyewe nina miezi 6 unazoziongea wewe. Kama wameambiana, ukimhitaji anakuambia kwamba nimechoka, tumbo linaniuma, sijui nimekula nini. Kwa hiyo ndio hivyo na yani hata simuelewi mume wangu.
Yaani kwa jinsi unavyoongea shemeji, inaonekana dhahiri kwamba hawa watu ni wapenzi.
Na mimi nimeamini hivyo. Mwanzoni sikuwa naamini, lakini imebidi tu niamini hivyo. Kwa sababu imekuwa yani ndani hapalaliki hapaliki. Mume wangu ni mkali, ananuna akirudi. Yani simuelewi. Nakuwa sina amani katika ndoa yangu. Sasa sielewi, sijui nifanyeje.
Yaani iko hivyo. Kwa sababu haiwezekani hizi changamoto ya kwangu mimi na ya kwako ziwe zinaendana. Si umenielewa? Inamaanisha kabisa kwamba wao wanachokifanya wanaona kitu kizuri. Shemeji, tufanye nini mpaka sasa hivi? Maana nishakuwa sielewi, nimepambana kila kadri ninavyoweza.
Hujamshirikisha hata ndugu yako yoyote?
Shemeji, nimemshirikisha brother yangu kwa sababu yule mimi ni kaka yangu. Nimeona bora nimshirikishe ili tujue ninafanya nini. Lakini siku alokuja pale kaka yangu, mke wangu alikataa. Tena alikataa katu katu kwamba yafanye upumbavu. Kaka ikabidi ajiridhishe, nikawa sina jinsi tena. Lakini sisi tunaona hali halisi inafanyaje, inaendelea, ingawa wao hatukuwahi kuwaona.
Sasa wewe umechukua maamuzi gani?
Shemeji, na ndio maana nikakuita hapa ili tushauriane, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kweli mwanaume, lakini maamuzi yangu mimi ndio yamefikia mwisho. Sijui wewe, na ninachokiona sasa hivi kwa hatua niliyofikia, naona bora niachane na mke wangu.
Hapana. Wewe ni mwanaume shemu. Usifikie maamuzi kama hayo. Pambana kama mwanaume, pambana. Na mimi nitapambana kama mwanamke. Kwa sababu sasa hivi hatuna ushahidi wa kutosha. Tungekuwa na ushahidi tuseme kwamba tutawakamata, tutafanya jinsi tunavyotaka, lakini hatuna ushahidi. Hata ukienda kumpelekea mtu au mahakamani kitu kama hicho hawezi kuamini kwa sababu ushahidi hamna. Kwa hapo tupambane tupate ushahidi. Wewe vumilia.
Nimepambana sana shemeji yangu, nimepambana sana. Sasa kama inafikia miezi 6 shemeji, hujaingiliana na mkeo ndani hivi, hapo kuna ndoa tena? Yaani unavyoona hapo tena kuna ndoa. Mimi nikafanya wapi?
Lakini shemu, hatuna ushahidi mpaka sasa hivi.
Ni kweli
Huwezi kuchukua maamuzi tu hauna ushahidi. Inabidi tupambane tupate ushahidi kwanza. Hata ukishapata ushahidi unakuwa hapa unajua kwamba nachukua maamuzi gani, lakini hujapata ushahidi. Hatuna ushahidi.
shida ni kwamba hatujawaona, lakini na imani kama kweli tutakuja siku tutawaona, tutajua nini kufanya. Sawa, mimi nimekuelewa, ila samahani kwa muda wako na pia samahani kwa kukutoa huko na jua hili afu kuleta sehemu kama hii.
Hamna, hilo ni jambo la msingi shemu, hata usipate wasiwasi. Sio na wasiwasi.
Nashukuru.
Mimi basi niondoke.
Sawa, nikutakie.
Maana sijui atakuwa karudi huko. Mzee kununa nuna, maana sasa hivi ananuna sana.
Lazima anune kwa sababu anajua anachokifanya.
Haya, bye.
Haya.
Mdogo wangu. Ndio. Najua ulivyonipigia simu tuonane au utakuja nyumbani. Mimi ni mtu wa mambo mengi sana. Na mara nyingi siku hizi huwa situlii sehemu moja, nikaona nitakudanganya bure. Ndio maana nikakwambia nitakapotoka mitikasi yangu nitakupitia hapo. Hebu niambie kuna tatizo gani?
Mimi brother nashukuru kwanza kwa kuitikia wito wangu, nashukuru pia kwa kuja. Shida ni kwamba mi toka nimuoe mke wangu kuna muda kidogo, na kitu Kipindi kile tumeishi ishi vizuri, lakini sasa hivi kidogo brother kuna ugomvi. Yaani kunakuwa kila siku tunagombana gombana, matatizo matatizo hayaishi. Yaani hivyo, lakini yaani in short kwamba brother, mke wangu mimi ananyima unyumba.
Najua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua swala la nyumba kwanza sio swala dogo kama unavyofikiria. Ni swala kubwa. Na kingine lazima tusiingie upande labda upande wa kwake. Je, tatizo ni nini? Kwa sababu unaweza labda kuna kitu umemfanyia. Unajua mwanamke mzuri ikiwa hujamkosea, ila ukimkosea anakuwa zaidi ya mbogo. Sasa hana chochote, labda umemkosea, ndio maana sasa hivi na yeye kama unamchanganya.
Unajua brother, mimi ni binadamu na wakati mwingine binadamu huwa tunakosea pasi na kujijua. Sasa nilijaribu kumuuliza mke wangu na kujua tatizo nini ili tuliweke sawa, lakini amekuwa ni mtu wa kukwepa na wa kupaniki, yani anaongea kwa hasira, vitu ambavyo vinanipelekea mimi nakosa nguvu kwa sababu nampenda sana mke wangu.
Oh. Okay. Unaweza kunitia?
Ah, hapana, ametoka.
Basi mimi nikwambie kitu. Wacha mimi leo niende. Ela ndani ya siku mbili hizi nitakuja. Lakini unihakikishie kitu kimoja. Sio nakuja hapa nakutana naye au tunakutana pamoja, kumbe sijui wewe una kademu kuko nje, sijui ameona message, yani umemkosea kosea. Wakati kumbe mwenyewe ulikuwa unaweza kukaa na kumuomba msamaha, mambo yakaisha. Unajua swala la kutoka nje ya ndoa ni swala lingine tofauti kabisa. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa brother.
Yaani sitamani kusikia huo ujinga umefanya. Maana unajua nyewe vijana.
Mimi nakuhakikishia kaka, hakuna kitu kibaya ninachokifanya.
Okay. Shemeji.
Abe.
Dave,
Naam kaka.
unajua sisi ni watu wazima. Mpaka mmeamua kukaa chini na kufunga ndoa. Maana yake kabisa mwenyewe mmependana, mmethaminiana, mmeheshimiana. Sasa kuna mambo mengine sio mambo ya kawaida kwenye familia, tukae tuyazungumzie na kwa matusi. Shemeji, mimi na imani kabisa umeolewa, unajua kabisa nini kilikuleta kwako bwana David.
Mm. Ndiyo.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Katika vitu vyote vilivyokuleta vipo vitu vikubwa zaidi, lakini leo mkileta vitu kama hivi kwa familia inakuwa sio kitu kizuri. Sio, tumeelewana? Kwa sababu kuna vitu vingine ni dhambi.
Mm.
Mtu akifanya nje ya ndoa manake ni dhambi, na dhambi ni kubwa. Manake David leo akifanya mapenzi sehemu nyingine, manake dhambi kubwa unapata ni wewe. Umenisoma vizuri? Yaani popote anapokifanya akiwa ananung'unika, dhambi kubwa ni wewe. Shemeji, kuna tatizo gani mpaka la kumnyima unyumba mume wako? Na atafanya wapi?
Shemeji, hivi unajua Devi ni muuaji? Huna hata roho ya huruma. Shemeji, mimi hapa naumwa kila siku, tumbo linanisumbua na yeye mwenyewe anajua. Kila siku nachemsha dawa humu ndani, kila siku mimi nafanya kazi huku naugulia, yeye akiwa ananiangalia. Hata kusema kwamba leo mke wangu pumzika nikusaidie, hakuna. Na hata kusema mke wangu hapa inabidi nifanye chochote ili mradi nikutafutie msichana wa kazi, hakuna. Ndio kwanza nikutupia lawama kama hizo. Kweli Devi?
Kaka, mimi nampenda sana mke wangu. Mwambie kwambie ukweli tatizo nini? Ni muongo huyu. Mke wangu kila siku anasema anaumwa. Kila siku ya Mungu anachemsha madawa humu ndani. Kila siku ya Mungu anachemsha madawa humu ndani. Namwambia basi twende hospitali, hataki. Twende hospitali hataki, lakini kila siku unakuta mijani humu ndani anachemsha, anachokiumwa hana hata ufadhali anaoupata.
David, unajua vitu vingine, wewe ni mtu mzima una akili zako timamu.
Naam kaka.
Umemtoa mtoto wa mtu umlete nyumbani kwako, maana kwa wewe ndio kila kitu kwako. Na kama mwenzio ana matatizo ya tumbo na kweli dawa anachemsha, na mwenyewe ndio shahidi, ni shahidi, unajua kama anachemsha dawa. Kwa nini usisimamie kujua? Na kama kweli wewe hutaki, labda unataka kupeleka hospitali na labda ameshakwambia hili tatizo sio la hospitali, mlifuatilie tatizo kwa kina ili mwenzio aweze kupona na mkaa sawa, kwa sababu mbona mwanzo mlikuwa mnafanya, mbona mwanzo mlioana kwa maisha mkifurahishana na nini, leo imekuwaje? Inawezekana kweli mwenzio anaumwa, lakini labda wewe ndio hutaki. Hebu tusikilize, labda kama ugonjwa wake umesimama kwenye mitishamba, basi msimame kwa pamoja. Alijua sehemu anapoenda kuchukua dawa ya mitishamba, basi msimame muwe pamoja. Sisi Unaona vizuri hapo?
Nimekuelewa.
Ili mradi swali liweze kuisha. Sio unaelewa shemeji?
Nimekuelewa shemeji yangu.
Ehe, usijali sana. Unasikia eh? Alafu hivi vitu vingine Dave, unaweza ukafanya ukifanya huko utapata madhambi ya bure na unaamua kuoa. Sisi tunaelewana. Tatizo la mkeo ni tatizo lako wewe. Hebu lisimamie, hebu libebe wajibu wa mkeo. Sababu wewe ndio mwenye haki ya kubeba majukumu kote.
Mimi nimekuelewa kaka.
Umeridhika mwenyewe? Nakuuliza, umeridhika?
Unajua nimetoka ndani, nimekuacha kule kwa sababu ya hayo makelele yako, ndio maana nikaja kukaa nyuma. Kwa una matatizo gani wewe Eliza mke wangu?
Kwa hiyo ukatoka huku nje umeshapata suluhisho. Eh? Sinaongea na wewe, kina maana unisikia. Hivi Devi, una matatizo gani wewe? Usiyekuwa na huruma. Kwani una nini? Eh? Yaani kila wakati wewe unapenda tu mtu kujitenga tenga, kujifanyeje? Kumbe wewe unajiona raha kabisa eh. Hivi wewe kwenda kumwambia kakako habari zetu sisi hapa. Yeye zinamhusu nini? Eh?
Nimeenda kumwambia kaka yangu kwa sababu aje kusuluhisha haya matatizo.
Hata kama kwani tumeshindwa kumaliza sisi wenyewe humu ndani. Sisi wenyewe hatuwezi tukayamaliza. Eh? Mpaka wewe kwenda kumwambia yeye ili iweje? Ili iweje kwa mfano? Basi kamuoe yeye ukae naye humu ndani.
Ha, Eliza, yaani umefikia stage sasa kunitukana leo.
Je, kufanya.
Yaani unaniambia mimi nikamuoe kakaangu.
Hilo ni neno futu.
Eliza unanitafuta.
Sikutafuti.
Unanitafuta unajua.
Sikutafuti.
Nitakupiga vibaya unajua.
Hey, thubutu, nipige.
Yaani vitu unavifanya usione kwa sababu kisa nakupenda ukawa unaweza kunimiliki.
Hey.
Tena sipendi upumbavu wako, nakwambia kabisa.
Hey, eti nitakupiga. Piga baba.
Yaani nakwambia kabisa sipendi makelele na wewe. Yaani sitaki makelele na wewe. Una matatizo gani Eliza lakini kwa nini unakuwa hivyo?
Hivi Devi, kuna mtu anapenda kelele?
Yaani kila siku matatizo, kila siku matatizo humu ndani.
Kuna mtu anapendezewa kila wakati kelele kelele? Kila wakati kelele, kila wakati kelele, mimi nimechoka bwana.
Hata mimi mwenyewe nimechoka vile vile. Na ole wako siku nikija kujua, alafu tutaoneshana. Mwanamke anakuwa mzaramo moja kwa moja bwana.
Devi.
Ah. Niambie Nyamigo.
Ah, fresh kama kaa.
Kama kawaida mambo anasemaje?
Fresh na shosho.
Ah, fresh nipe ripoti.
Ah, poa mwana.
Karibu kae.
Ah, asante sana.
Viti vyenyewe tunajua haba leo.
Ah, usijali wala nini. Sasa mimi mkaaji basi. Sio mkaaji yani.
Niambie rafiki yangu.
Fresh shemeji ya jambo lakini.
Ah, yuko fresh.
Ah, ndio.
Yuko fresh.
Yupo.
Ametoka. Kaenda kwa mama mdogo yuko. Ameenda kwa mama mdogo hapa ni muda mrefu na imani sasa hivi inawezekana kawa yuko njiani. Anarudi. Vipi rafiki yangu?
Sasa ndugu yangu, mimi sio mkaaji.
Ah.
Ila na kijiujumbe kidogo ambacho nimekuja kukuletea. Unajua George, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana.
Ndio.
Devi ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu wa karibu sana.
Ndio.
Kwa hiyo yani jambo lolote ambalo linalokukuta wewe, mimi lazima kama rafiki yako wa karibu na mpaka tumefikia kwenye ndugu, lazima roho iniume na lazima nije kukwambia.
Ni kweli. Ni kweli.
Kiukweli ndugu yangu Devi, shemeji anatudhalilisha sana.
Sijakuelewa hapo, yani anatudhalilisha kivipi? Maana ni mke wangu mimi wa.
Lazima usinielewe. Kwanza kabla sijakwambia, hivi una kifua?
Ah, wewe usijali rafiki yangu, ongea.
Ndugu yangu, kiukweli shemeji, taarifa ambazo zimezagaa mtaani huko, aibu tupu.
Sijakusoma vizuri, ehe.
Devi, nasikia shemeji anatembea na George. Ni kitu ambacho yani mimi kama ndugu yako leo inaniuma.
Ni kweli.
Nikaona bora niache mambo yangu yote nije kukwambia ili ujue unafanyaje. Kwa sababu mimi siwezi kukuona wewe unaharibikiwa au unapotea kimaisha au unafeli kimaisha, mimi nikawa nakuangalia tu hivi hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lazima nikufikishie ili mradi mwenyewe utajua ufanyaje.
Ni kweli. Ni kweli, mimi nashukuru. Unajua umefanya kitu kizuri sana rafiki yangu. Umefanya kitu kizuri. Nimefurahi upande fulani.
Sawa sawa.
Lakini kitu kimoja labda kuhusu masuala ya shemeji yako kutembea na George. Hizo taarifa mimi ninazo.
Ah.
Hizo taarifa mimi ninazo na muda mrefu tu, lakini nilikuwa siziamini, yani kwa ufupi. Nikawa siziamini na nikawa sifanyaje kuzifuatilia. Ila madhali mpaka umefikia hatua Sasa wewe rafiki yangu kuja kuniletea taarifa hizo, inaonyesha huko limekuwa kubwa sana.
Kweli kubwa kweli.
Sasa kama ni hivyo, basi naamini tunaweza tukapiga hatua moja mbili tatu. Kwa hiyo usiwaze kuhusu hilo. Mimi nimefurahi sana kuniletea taarifa.
Kweli na kwa ukweli kabisa. Alafu sasa isitoshe nikisema mimi jambo ambalo nakukuta nisije kukwambia. Siku ya siku mimi akinikuta wewe hivi ina maana ukae kimya na wewe?
Haiwezekani. Umefanya jambo zuri sana. Bado mimi nimefurahi rafiki yangu.
Ndio.
Mimi nimefurahi. Basi nikushukuru kwa hilo.
Sasa.
Mimi nikushukuru kwa hilo.
Sasa mimi sio mkaaji ndugu yangu, nimekuja kwa ajili ya hilo.
Basi sawa, haina tabu.
Poa poa, tutaonana pamoja sana ndugu yangu.
Tutasomana ndugu yangu. Haina tabu.
Poa poa.
Shukrani sana.
Poa tu pamoja bwana.
Haina noma.
Poa poa.
Mke wangu Eliza. Nafikia stage mpaka unanidhalilisha kiasi hiki huko mtaani. Tutafikia kikomo.
Mhm.
Shemeji, unajua mara ya mwisho kukutana na wewe nilikwambia kitu kimoja ambacho ulihisi kama masiala, ila kilikuwa ni kitu cha kabisa. Shemeji, mimi nilikwambia kabisa ni kwamba mazingira mpaka tupofikia nilikuwa nishashinda na yamenichosha, yaani mpaka nilipofikia ndio yamenichosha. Nishablock. Sijui hata nifanyaje, sijui. Lakini nilichokiona mimi ambacho nachokiona kiko sahihi kwangu, si ndio? Kama wao walianzisha, basi na sisi tumalize.
Una maana gani kusema hivyo?
Maana yake nitaacha nikuelewesha mapenzi.
Mimi